Mwakaire muli babega. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana umetutembelea leo. Na Rais, sisi tumefurahi, mambo imekuleta hapa sio mambo ya siasa. Umekuja hapa kwa sababu wewe mwenyewe umesema stima ya Meru haitoshi. Umekuja hapa kutuongezea stima ndio kila mahali kuwe na stima ya kutosha. Si ni kweli? Hii substation itasaidia kustabilize mambo ya stima hapa, na rais ameshaamrisha substation zingine zijengwe pale Maua, substation ijengwe, na pale Tharaka Nithi substation ijengwe, ndio hii area yote larger Meru area iwe na stable electricity. Rais amefanya vizuri. Akorotha bwega. Number 2, rais amekuja hapa kutembelea kwa sababu wakati anaomba kura alisema wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama mboga na hata wanaume ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wawe na nafasi na soko mahali safi, mahali pako na heshima kufanyia biashara yao, ndio wanunuzi wawe wengi, wanabiashara wetu wapate pesa zaidi. Rais hapa Meru anajenga hiyo masoko yote amesema, ikiwemo hapa South Imenti. Mheshimiwa Mweti atawaambia pale Machegene contractor ameanza kazi, na sisi tutakuja hapa kuangalia wakati tutapata nafasi. Machegene kama chege o Machegene itigania, Machegene itigania Imenti Machege kama chege si hapa katikati ya Mitungu na Nkobo, si kama chege. Bas, kwa hivyo rais umefanya kitu mzuri. Ya tatu na ya mwisho ile rais imemleta hapa ni maneno ya kilimo. Hata kama hajaongea mambo ya projects ya kilimo, amesema 2.5 years into his term, there is tangible reform in the agricultural sector. And today, the farmers of Kenya, including the farmers of Meru, are getting better returns for their tea, for their coffee, and the other crops that we grow. Amestaja tu hiyo kwa sababu ndio iko mimea ya hapa. Amesema majani chai, we increased production and the foreign exchange earned from coffee, from tea last year has risen to 215 billion. That is the highest foreign exchange ever earned in Kenya since independence on a single year. Mambo ya kahawa, 2022 kahawa ilikuwa inanunuliwa shilingi 40 50 hapo. Leo mwaka huu kahawa saa hii ikiwemo last week kwa Nairobi Coffee Exchange inauzwa kwa bei ya juu na mkulima analipwa per kilo of cherry between 110 120. Some factories are paying 130 shillings per kilo, the highest price in 35 years. Rais aendelee na kazi ama asiendelee? Rais aendelee na kazi asiendelee? Si hiyo ndio kazi mlichagua rais afanye? Si hiyo ndio biashara mlituma rais kufanya? Na amesema ile miaka mbili imebaki, ile mambo imebaki atasuluhisha, ikiwemo zile barabara zilikuwa zimekwama, they will all be revived, constructed and completed. Na akifanya hivi, sisi tunasema tik, tunampatia tamu ingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ya mwisho, mimi nimekuwa katika serikali ya William Ruto, nimekuwa minister wa interior miaka miwili. Nikakazana na hiyo kazi for 2 years. Juzi, 4 months ago, rais akanipatia nafasi ingine ya kuwa deputy president. Mulifurahia hiyo hatua ya rais? Mulipendelea hiyo hatua ya rais? Mmefurahi? Onyesheni rais kwa mkono kama mmefurahi vile nini. Mimi nataka Mimi nataka nimalizie kwa kuwaahidi watu wa Kenya, wakiwemo watu wetu hapa Meru. Mimi nitajaribu vilivyo vile nilijaribu nikiwa waziri wa usalama. Nitajaribu kufanya bidii kwa kazi ya kumsaidia rais, na rais atapata tena ati kusumbuliwa, ati kufanyiwa sijui nini, because there is no competition between the president and the people working under him. As the principal assistant to the president, I am the deputy president and subordinate to the president, and I am happy in that role. Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo? Si ni kiti kubwa? Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa. Mimi hiyo maneno ya ujinga, I am not part of that business. I am happy with that position. I am grateful to the president. I am grateful to the people of Kenya who elected the president. I am grateful to God, and I am comfortable. My work is to support, to defend, and to help the president deliver on his mandate to the people of Kenya. Ama nyinyi mnataka nianze mashindano na rais? Watu wa Nkwene, watu wa Nkobo, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze maringo na mambo ya kubishana na mkubwa wa nchi? I am already happy, and the deputy president is not a small job. It's a huge responsibility. I will work day and night to make sure President Ruto has someone to help him, and I'll work with the ministers, the PSs, and everybody else to make the work of the president easier and more efficient. As many of that opinion say aye. As many of that opinion say aye. As many of that of counter opinion say no, the ayes have it. Thank you, Mr. President. God bless you. Asanteni sana. Ibwega tugacoka ringi. Thank you.
Naitwa Profesa Kithure Kindiki, anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sikizeni, huyu muungwana.